El Nino imeanza tayari na inanyesha vibaya sana huku nje, na ukipata tu uko sehemu ambayo hujaona hata tone ya mvua kama wale watu wa Kimbimbi bado mnapigwa na vumbi Tandawoya. Hapana, tafuta pesa, tafuta mahali kunanyesha. Hey guys, it has been long and I hope you're doing fine. Okay, tuanze kipindi kwanza. Anza kipindi ndio ni-introduce sasa. Hola beautiful people, welcome to the show. My good name is Victor Odhiambo, a boy handsome home and away. It has been almost a fortnight or even a month, man. I missed you guys. I missed you a lot. We have been planning to do a show, but you know, man gotta eat, man. A man have to eat. Na lazima tutafute huku. Na mmekataa kunitumia pesa ya sati. Sasa mnataka nifanye nini? Yeah, a man has to eat. I don't have much things to say today. We just want to go straight to the point. Hataki kupoteza wakati. And good news number one this week is that Kenya, Uganda and Tanzania are going to host the AFCON 2027 through a joint bid. It is not a laughing matter, but what I'm just shocked is the fact that Qatar walitengeneza stadium mpaka ya container na wakabomoa after World Cup, lakini sisi lazima tuombe majirani uwanja ya kuchezea. But it's good. You know, if we give Mheshimiwa Zakayo more time, like 10 years, we can have the World Cup, guys. I don't know if you're seeing what I'm seeing. Tunaweza pata ile World Cup. You just trust in the process. Wacha mambo ya tax, weka pale kando, nini, usikuwe na makasiriko ulitaxiwa. Hiyo ni kazi ya nini Zakayo, lakini tukimpatia tu time kidogo, we can host the World Cup, guys. Take it to the bank. Using'ang'ane, using'ang'ane. More good news, Kipchoge won the Berlin Marathon. I believe by now that is not even the news now. That is just a normal thing because Kipchoge is a goat by now. We know that. Now, my only concern was the fact that kuna BMW pale, director unaweza onyesha hapo randomly. Kuna BMW pale ilikuwa inafuata Kipchoge. Ilikuwa inafuata Kipchoge. Majamaa, amini msiamini, pale nje. Na kama uko pamoja na mimi tafadhali, pale nje kuna watu hiyo BMW ni dream car yao. Halali na hana kitu. Anaota tu ndoto, anasema nitapata BMW. Huko Berlin sasa wanatumia kubeba saa. BMW huko ni timekeeper. Wewe tu finywa pale na matatu, magoti yako tu umie. Na utafute gari za maana, Mercedes Benz hiyo hizi iko kwa nini? Bebe saa, Range Rover. Sasa unatafuta jina ambayo inasema be my wife. Wewe wacha. Speaking of races, an athlete in Kenya, okay, a Kenyan athlete was trending earlier after the Berlin Marathon after he was chased by a dog during the marathon. That was not the problem. Now, this guy became number 3 and he's lamenting curiously because he missed the 1.1 million bag that was meant to be taken by the champion. And I don't have a problem with that. But you cannot blame a dog for losing a race. As a matter of fact, I thought dogi ikikukimbiza, you need to be on the front row. Unajua mbwa ikikukimbiza wewe inaongeza momentum. Unachapa mbio, watu wanashindwa huyu jamaa. Kwani amekuwa manyala? Unless you are a victim like me, because me during those days, safety first. Umbwa ikinikimbiza nilikuwa napanda fence. Maybe mkimbizi alienda akapanda fence. Ah, so unfortunate, man. So unfortunate. But the guy lost 1.1 million. He became number 3 and nothing has happened. You see, Mheshimiwa CS, tafadhali tafuta mahali unini useme hii mbio irudiwe. Yeah, hiyo irudiwe tu. Hakuna haja jamaa aseme I lose kwa sababu ya umbwa. Hii ni kitu mbaya sana. But you understand that men can be dogs. It's okay. Now, speaking of climbing walls and fences and everything, now a man of God this week climbed on a tree. He shocked many as he had alleged that he wanted to climb the tree so that he can ascend to heaven. Ah, this world is out of hand. But it's good. Alikuwa amepata, inaitwangaje, momentum. Ashaanza.
Momentum yake pale alikuwa ya muti, lakini sasa kama Zakayo atasuka tu. So I'm trying to sit myself and imagine if this pastor failed to go to heaven, because it could have been news. We could have seen it everywhere that the pastor ascended to heaven and people were happy and people believe that he will come back like a thief the same way Jesus did. Yeah, but that did not happen. So we understand that the pastor had to come down. So I'm seeing him explaining to the congregants that majamaa, sio sikukataa kwenda mbinguni. Sauti ya Baba ilisema nirudi. Mna dhambi nyingi sana. I think, guys, it's high time we stopped being brainwashed into religion, man. Let us just serve the living God and be true to ourselves, man. There's a research that is now showing that there is an increase in bhang intake by 90%. I mean, increasing something by 90% is basically a profit of 90. Peddlers, wale watu wa bangi wamepata profit ya 90%. It explains why we are experiencing a workload of vehicles. Mnanunua magari na hamna kitu. Tax ni nyingi. Now we should check on people because one time a gospel artist, actually I don't know kama Ringtone, said that alionyeshwa na Mungu kwamba only two people are going to heaven from Nairobi. So you can understand that maybe hata watumishi wa Mungu wako ndani ya bangi saa hii. Unajua stress, mfuko pia imepungua. Tax ikipanda, mfuko inapungua, tithe pia inaenda chini. Check on your friends, guys. Check on your friends so that they may not end up being victims of bangi. Na bangi sio nzuri. Bangi sio mzuri, inaleta kichaa. Now speaking of people in high places, senators have failed to travel back to Nairobi after their plane developed problems. It's a good thing, that is good because at least hatuna casualties about ati ndege sijui ilidunda na waheshimiwa akalazimisha kuingia, but it feels nice that they are now experiencing what we always face at the country bus. I think it's high time watu wa Turkana wawapatie mbukinya ya huko iwalete maridadi so that they can feel the pinch of how we sit down there. Otherwise, we need to live in a corruption-free state, and may God bless you guys. That was my time. This was the RECAPP show. Until next week, God bless you. Na ukitaka kunisupport 9626895, pesa ya sati, weka pesa and don't be like nani. Nani. Sitaje majina hapa. Yule jamaa ambaye anaitwa nani Chi. We, funga hii kitu. Ah, God. That was a nice show.